Bwana, huenda siku ya leo ikawa ni moja kati ya siku ambazo zikaingia kwenye historia ya Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kuwa na maneno mengi hapa katikati kwamba mara Diamond Platnumz anakwenda kuoa, wengine wakawa wanasema sio kweli, labda Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anakiandaa. Sasa maneno hayo yanaweza yakawa yamepungua mara baada ya Diamond Platnumz kuwa na mfululizo wa posti tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram zinazomaanisha kwamba Diamond Platnumz anaenda kumtambulisha yule ampendaye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba anajua watu wengi wanapenda kumsapoti, lakini kwa hali na mali wote walitamani wawepo kwenye jambo ambalo anakwenda kulifanya siku ya leo pale Hyatt Regency, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake ameamua kufanya iwe ni kwa watu wachache tu ambao atawaalika yeye mwenyewe. Lakini leo hii pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz pale Insta story ameweza kuandika ujumbe ufuatao: panapo majaliwa leo namtambulisha nimpendaye niliyezama kwenye huba na kuridhiana naye. Yani Diamond Platnumz kwa siku ya leo anakwenda kumtambulisha mpenzi wake ambaye yeye mwenyewe anadai kwamba amezama kwenye huba la bidada huyo, ambaye mpaka sasa hivi watu wengi bado wanakuwa wanajiuliza ni nani. Wengine wanasema huenda akawa ni Zuchu, wengine wanasema labda pengine anaweza akawa ni Aaliyah kutokana na maneno ambayo yanaendelea huko mjini Instagram. Lakini vile vile pia baba yake wa kufikia Diamond Platnumz, Uncle Shamte, kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia ameweza kuposti picha yake kisha akasindikiza na caption inayosomeka: leo hii panapo majaliwa Bwana Nasibu ataingia kundini, kwenye kundi lenye neema na faida nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Je, umealikwa? Yani akiwa anamaanisha siku ya leo pengine Diamond Platnumz anakwenda kufunga ndoa pale Hyatt Regency. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, wengine wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz atamtambulisha tu huyo mwanamke wake au itakuwa ni ndoa kabisa. Sasa endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini vile vile endelea kufuatilia kupitia YouTube kama Rick Media. Holla, is your boy Mr. Update.